Viingilio kwenye mechi hiyo mzunguko ni shilingi 7,000. Yaani unaona burudani, unamuona Mugalu Bwalya, unamwangalia Diamond Platnumz. Nirudie, unamwangalia Diamond Platnumz, Bwalya, Mugalu, Chama akichanganya, Mikisoni ya Kifenti kwa 7,000. 7,000 brothers. 20,000 VIPC, 30,000 VIPB na 40,000 VIPA. Narudia, 2,000 Uhuru Stadium, 7,000 mzunguko, 20,000 VIPC, 30,000 VIPB, 40,000 VIPA. Na kutakuwa na ticket za Platinums 150,000. Na package yetu naielewa, anaoipata huyo mshabiki anaokata ticket ya Platinums atapata jersey na vikorombozo vyake, atakuwa na kibegi chake kwanza, lakini atapata chakula na vinywaji akiwa pale uwanjani. Ataondoka na usafiri maalum unaoambatana escort ya polisi kutokea Serena Hotel. Hili jambo tulilianza Simba, wenzetu kuna wakati walijaribu kuiga wakashindwa completely. Huwezi kulifanya hili kama una watu kama hawa ambao ni wanajua hayo mambo. Huwezi kujaribu, sio kila kitu wanaambia jamani waige. Jambo hili sisi tunalifanya kwa weledi sana. Kwa hiyo tutakuwa na hizo ticket za Platinums 150,000. Tiketi zote zitaanza kuuzwa kesho asubuhi. Nimeambiwa kuna msanii hapa amethibitisha, anaitwa Meja Kunta, naye atakuwepo. Meja Kunta. Lakini nisisahau ile show yote ya mziki yule pale, tutakuwa na MC wetu atakuwa Mpoki. Hatutanii. Yaani tuko serious kwenye mambo haya. Kuwaburudisha Watanzania tuko hatutanii. Tunataka ile hela ya mtu iwe ifanane na ile value for money iwepo. Yaani mtu analipa hela yake, alafu unamfanyia masiara. Analipa hela yake aenda kuona Simba, hapo aenda kumuona Diamond Platnumz. Unanielewa? Yaani unalipa hela kweli. Lakini niwaambie wale watakaokata ticket 10 wa kwanza kwenye zile za Platinums watapata fursa ya kuhudhuria tafrija maalum itakayofanyika hapa Serena Hotel ya kufunga. Yaani ile Simba wiki inaisha Jumapili saa 1 jioni. Kutakuwa na dina maalum Makei pale itakayohusisha Simba senior team, timu yetu ya wanawake ambao nao ni mabingwa wa ligi ya wanawake, wageni wetu Vitalo, viongozi wa Simba na wageni waalikwa. Wale watakaokata ticket 10 wa kwanza kwenye zile ticket za Platinums watapata ofa ya kuhudhuria hiyo tafrija, kula chakula na wachezaji wa Simba na kupata burudani itakuwepo. Jumamosi baada ya mechi kwisha, tunatarajia kuwa na after party elements. Yaani ni dude fulani tumeliandaa hivi. Yaani limekamilika kamilika, hatujaacha mahali, yaani hakuna mahali tunakuacheni gap. Lakini Jumamosi kuna big surprise. Bwana, Jumamosi kuna big surprise pale. Hatuisemi hiyo, itakuwa surprise ya funga mwaka. Haijawahi kufanyika na tukifanya haitawahi mtu mwingine kuiga. Na ukiiga utaonekana chale tu. Yaani utaonekana kama Charlie Chaplin. Kwa hiyo Jumamosi tutakuwa na surprise ambayo haijawahi kufanyika, na mwingine akijaribu kufanya ataonekana nani? Chale. Tumejipanga kuwapa burudani wana Simba, tumejipanga Kuwapa uhondo wana Simba, lakini tumejipanga vile vile hata wale ambao hawatakuwepo, labda wako mikoani, wana udhuru, wana jambo lolote, basi wakikaa kuangalia Azam TV wapate burudani. Watu sasa, mbona nyinyi mnachelewa kufanya mapromo? Promo ya mpira inahitaji miaka mitatu. Nyinyi mshasikia Simba afanya promo miaka mitatu kabla? Hatufanyi, sisi tunajua nini tunachokifanya. Very professional, tunajua, tuna experience, tuna exposure. Maana unaweza ukawa na experience afu una exposure. Sisi tuna vyote viwili. Yaani haya mambo ni mambo yetu. Yaani idara yetu imekamilika kwenye mambo haya. Our expectations ni watu 100,000 kuhudhuria, 60 kule, 40 huku. Alafu naweza kawa na 10 wengine wanazunguka zunguka wanafanya dhikri pale nje. Ndio, na wana Simba wanatuamini.